بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. Kama tulivyoahidiana kwamba tutakuwa na muhadhara kuanzia leo insha Allah taala mpaka hapo tutakaposimamia katika masiku haya ya daura ya al-Imam al-Allama Muhammad Aman al-Jami rahimahullah taala al-ula, inayosimamishwa katika mahadi hii ya al-Imam al-Barbahari rahimahullah taala hapa Kondoa. Na unwani ya muhadhara kama ilivyotangazwa ni kubainisha na kutaja na kujibu jambo ambalo limeshamiri na kuzungumzwa hasa hasa kwenye mji wetu, wakisema Ansaru Sunna ya kwamba sisi na hao masalafi ni kitu kimoja, na kilichowatenganisha ni maslahi binafsi tu, kwa sababu vitabu wanavyofundisha ni vile vile na sisi pia tunafundisha hivyo hivyo. Kuna kitabu tauhid tunafundisha pia sisi, na ndivyo wanavyosema wote Ansaru Sunna katika alalam kulli. Na ni kweli wanafundisha vitabu tunavyofundisha. Sasa swali linakuja sasa, inakuweje sasa hawa watu si kitu kimoja? Kama ni Alwasitia wanafundisha pia vitabu vya fiqhi ni hivyo hivyo pia wanafundisha pia vile ambavyo tunavyofundisha sisi. Wakati mwingine vitabu vya manhaj wanafundisha, lakini huenda wakati mwingine baadhi ya mambo watu wasiyatambue. Sasa hili jambo ni jambo msingi kuzungumza, kwa sababu hali ya mji wetu sisi tunaishi na jamaa zetu, mandugu, jamaa wa karibu, kama sisi ni kitu kimoja. Tukizungumza, kusalimiana, wakati mwingine tunajisahau mpaka inaonekana kwamba wala hakuna shida iliyoko, ni maslahi binafsi tu na mambo binafsi. Kwa hiyo tumekuwa tunatasahuli katika upande huu, tukicheka nao, tukizungumza nao, tukikutana na mfano wake. Sasa ani bihimu ad-du'a, hasa wale walinganizi wao, maduati wao. Yani sasa kwenye mji wetu tumepewa mtihani, lakini pia watu wa Moshi wamepewa mtihani pia na jamaa zao wa karibu, ndugu zao, marafiki zao, wakitaamali nao kwa karibu zaidi, ukiwaona kama kitu kimoja vile. Sasa hii maudhui nataka nitangulizie maneno yafuatayo. Kwanza nitaje lamha nadharia ya sira na tarikh, nitaje nadharia ya haraka katika upande wa kihistoria kuhusu jambo la kuzuka bid'a na mapote katika Uislamu, kwamba hili jambo lipo na limeashiriwa na sheria. Kwa hivyo si kupambana kuondoa tofauti na kwamba tuungane tuwe kitu kimoja. Ilaji, tiba ni kusahihisha mwenendo, kwa sababu mapote yapo. Kwa kila mmoja yale atakayezungumza nataka na asahihishe mwenendo wake. Kama utakapokuwa upo sehemu ambayo si sahihi, yatakana kutoka kwenye sehemu hiyo. Hadithi aliyoitaja al-Imam Abu Daud na Tirmidhi kwa isnadin hasan, kadhalika al-Imam Ahmad rahimahullah, hadithi mashuhuri, hadithi Abi Hurairah Radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam iftaraqat al-yahud ala ihda aw 72 firqa, في لفظ عند الإمام أحمد. وتفرقت النصارى على إحدى أو 72 فرقة، وتفرقت أمتي على 73 فرقة. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa sallama, umegawanyika umma wa Mayahudi makundi moja, kwa maana 71 au 72, na wamegawanyika manasara wa Kristo 71 au 72 makundi, na umma wangu umegawanyika makundi 73. Hadithi mpaka hapa amesahihisha al-Imam al-Allamah al-Albani rahimahullah katika sahiha, wal-Allamah al-Wadi'i katika sahihi al-Musnad mimma laysa fi sahihain. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pia amewatangulia katika kuihasanisha hadithi hii katika Majmuu al-Fatawa. Kuna ziada ya hadithi hii imekuja, kulluha fi nnari illa wahida, yote haya mapote ni motoni isipokuwa kundi moja. Al-Imam Shaukani katika tafsiri yake ameeleza baadhi ya ulama wameidhoofisha hii hadithi na akataja baadhi ya sababu, na miongoni mwa walioashiria kuidhoofisha ni Ibn Hazm hii ziada, bali Ibn Hazm anasema ni katika hadithi maudhua. Al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala akasema katika silsila yake, fa inni la a'lamu ahadan min al-muhaddithin al-mutaqaddimin dha'afa hadhihi az-ziyada, mimi simfahamu yoyote katika maulama wa hadithi waliotangulia aliidhoofisha hii ziada, na akasahihisha ziada hii. Kwa hadithi hii ni sahihi, kinyume na wanavyosema baadhi ya watu kwamba hadithi hii ni dhaifu, hasa al-ikhwan, bali ziada hii wanasema ni dhaifu, bali ziada ni sahiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kulluha fi nnari illa wahida, qila wama hiya, qala humul jamaa. Akaulizwa haya makundi yote wamesema motoni isipokuwa moja, ni lipi hilo? Hilo moja ambalo limesalimika ni lipi? Akasema humul jamaa. Kwa lafdhi nyingine, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni wale ambao watakuwa kwenye yale ambayo mimi niko nayo leo na masahaba zangu. Sasa kwa maana ziko asbabu pia zinazopelekea makundi haya yakapatikana katika umma wa Kiislamu, asbabu ad-dakhiliyya wal kharijiyya. Ziko asbabu za ndani ya Uislamu zinafanywa na watu kwa mrengo wa kuabudu, na ziko asbabu nje ya Uislamu na mrengo wa kuabudu, kama kuathirika na al-ajanib wa magharibi wasiokuwa Waislamu, majusi na wengine. Qur'ani ilikaa tangu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai ikiteremka, na miaka yote aliyokaa Mtume sallam, miaka 23 Qur'ani ikiteremka, na yeye akiifikisha hiyo Qur'ani kwa masahaba na kwa Waislamu, akibainisha hiyo Qur'ani. Na miongoni mwa akhbari zilizoteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni akhbari za ghaib, mambo ya ghaib, elimu yake imejificha, akawa anateremshiwa aya zinazozungumzia mambo ya ghaib. Kadhalika zikawa zateremka aya zinazungumzia majina ya Allah na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na vitendo vyake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia akhbari za siku ya mwisho na mambo ya aljanna na annar. Qur'ani ikawa inateremka ikibainisha mambo haya na mambo ya sahaba na kuwapenda masahaba, na wao masahaba wakiyasikiliza au wakisikiliza hizi aya na wakifahamu maana yake na wakisomeshwa na Mtume sala sallam na wanaamini, na wala haikujulikanwa kutoka kwa yoyote katika wao aliyetaraddad, aliyetia shaka kwenye kitu chochote katika hayo ambayo yanazungumzwa ndani ya Qur'an. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ana maneno yake katika Minhaj na Majmuu, anasema walam yakhtalif as-sahabatu ridwanullahi ta'ala alayhim fi shay'in min qawaid al-islam, hawakuwahi kukhtalifiana masahaba ridwanullahi alayhim kwenye kitu chochote katika misingi ya Uislamu, la fi sifati wala fi al-qadari wala fi masail al-asma wal ahkam. Hawajawahi kukhtalifiana masahaba katika upande wa sifati za Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye upande wa mambo ya qadar na yanayofungamana na mambo ya majina ya waumini, kadhalika kwenye mambo ya ahkam, wa fi masail al-imama, kwenye masail ya uimamu. Walam yakhtalifu aidan bilikhtisami bilaqwali fadlan an aliktitali bisayf, hawakukhtalifiana hata kwa maneno, achilia mbali kupigana kwa upanga, haijawahi kutokea kwa upande wa masahaba. Kwa masahaba walikuwa katika akida moja na manhaji moja, hawajawahi kukhtalifiana katika mambo ya msingi ya dini, mambo ya itikadi na dini. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala katika kitabu A'lam al-Muwaqqi'in, wengine nasema I'lam, wengine sema A'lam, alama wenye kutia saini an Rabbil alamin. Ameeleza pia, anasema waqad tanaza as-sahabatu fi kathiri min masail al-ahkam wa hum sadat al-mu'minin, walikhtalifiana masahaba pekee kwenye mambo ya ahkam, mambo ya ijtihadi ya kimatendo, mambo ya fiqhi, na wao ni watukufu katika waumini. Wa akmalul umma imanan, na wao ni wakamilifu wa umma kiimani. Walakin bihamdillahi lam yatanaza'u fi mas'alatin wahidatin min masail asma wa sifat, lakini hawajawahi kukhtalifiana kwenye mas'ala hata mamoja kwenye majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake na vitendo. Bal kulluhum ala thabat au ala ithbati ma nataqa bihi alkitabu was sunna, wote walikuwa wakithibitisha kilichotamkwa na Qur'ani na Sunna. Kalimatun wahidatun min awwalihim ila akhirihim, neno lao ni moja kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho katika masahaba. Na mfano maneno hayo katika Miftahi Dari Saada ametaja na wengine katika ulama. Kwa hiyo masahaba walikuwa katika akida moja, hawajawahi kukhtalifiana kwenye masala ya itikadi. Na wale wanaosema kwamba hata masahaba walikhtalifiana bwana, lakini hawakusemana, hawakukhtalifiana kwenye mambo ambayo sisi tunakhtalifiana, ani masaili ya kimanhaj ambayo kwayo mtu hatozingatiwa ni katika ahli sunna, lakini walikhtalifiana kwa mujibu wa haya maneno kwenye mambo ya kiahkam, masala ya ijtihadia ya kujitahidi, masala ya kifikhi ambapo yanaruhusiwa kujitahidi maulama ndani yake. Huyo anaona hivi kwa mujibu wa dalili na huyo anaona hivi. Kweli kwenye haya walitofautiana, kwa sababu haya mambo hawaruhusiwi watu kusemana. Wewe unaona mimi nikitoka kwenye rukuu naweka mikono kifuani, mimi naona hapana, sikusemi wewe, lakini si kuna masala, si kwenye masala ambayo masahaba na tabi'i na ulama wametaja kwamba haya mambo hakuna kutoka katika njia hii. Kuna mambo ambayo tutakuja kueleza baadhi, ambayo sasa ndio sisi tunatofautiana kwenye mambo haya. Kwa hivyo hali ilikuwa wakati wa masahaba ni hiyo, na zilikuwa zikidhihiri baadhi ya inhirafat, kupondoka, vitu vidogo vidogo vilikuwa vikidhihiri katika mujtamaa ule, lakini wakati ule ule fi asra'i alwaqt vikatibiwa vitu vile kwa haraka sana, katika wakati ule ule havikuendelea tena, kama alivyoeleza Abdullah ibn Amri ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba Mtume sallallahu siku moja alitoka, wahum yatanazauna fi alqadar, alitoka siku moja akawakuta wanazungumza wakitatizana, Walilumbana kwenye mambo ya qadar. Akatoka, alafu hali yake akawa na hasira, kaannama fuqia fi wajhihi habu rumman, ikawa ni kama vile mtu ambaye yani pamebinywa kwenye uso wake, pamekamuliwa kwenye uso wake punje za komamanga, yani uso umekuwa mwekundu kwa sababu ya hasira, kwamba haya mambo nyinyi hamjaamrishwa kuyazungumza haya, kwa nini mnafanya hivyo? Akawaambia, abi hadha umirtum, hili ndio mmeamrishwa mlifanye, mzungumze. Akawaambia, mlioamrishwa yafanyeni, acheni haya mambo ambayo mmekatazwa. Wakaachana na habari hizo. Kwa hiyo kwenye mambo ya qadar na mambo ya itikadi kwa ujumla hawakukhtalifiana masahaba, kulidhihiri tu baadhi ya inhirafat, lakini pale pale zikatibiwa wala hazikuendelea. Lakini pia kipindi cha Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu kulitokea kadhia ya baadhi ya watu walijaribu pia kutaka kuingiza baadhi ya matukio katika dini, lakini wakati ule ule walibinywa na yale mambo yakapotea, kama alivyotaja al-Imam al-Lalakai rahimahullah kwa isnadi sahihi an Suleiman ibn Yasar kwamba kulikuwa kuna bwana mmoja anaitwa Sabir bin Isa aliingia Madina, akawa ana vitabu anagonganisha aya hii, bwana sasa asema hivi, bwana hii anasema hivi, anagonganisha aya kuwatatiza Waislamu. Fastadaahu Umar, Umar akamuita, akaletwa yule bwana, akampiga na vikoto kwenye kichwa chake mpaka akasema dhahaba amma fi rasi ya Umar, kimeondoka kile ambacho kiko kwenye kichwa changu ya Umar. Kwa hiyo mpaka ulipokuja ukhalifa, utawala wa Abu Bakri radhiallahu ta'ala anhu, ukhalifa wa Umar, ukhalifa wa Uthman. Ukhalifa wa Uthman radhiallahu ta'ala anhu, alipoingia Uthmani kwenye utawala, zikaanza kuingia fitna, zinaingizwa na baadhi ya watu ambao ni maadui wa dini, mpaka alipofariki mwaka 35 Hijiria. Akatawala baada yake Ali bin Abi Talib kuanzia 35 mpaka 40, mwaka 40 Hijiria. Sasa kwenye utawala wa Ali bin Abi Talib pakatokea makundi na mambo fulani yalijiri. Kwanza kuna makundi ambayo kuna kundi ambalo lilitawakafu sema sisi hatumpi bai'a, kiapo cha utiifu Ali bin Abi Talib, mutalibina bidami Uthman, wakidai damu ya Uthman, akiwemo Muawiya na wengine. Kwa sababu hiyo ikatokea tukio kubwa linaloitwa Mawqiatul Jamal, ikatokea mapigano baina ya masahaba, ni fitna ilitokea baina yao, na wala Muawiya hakudai uongozi, bali alikuwa anadai damu ya wale waliomuua Uthman radhiallahu ta'ala anhu, ambaye ni ndugu yake. Baada ya hapo likatokea tukio lingine la Siffin. Baada ya hapo ikaja Mawqiatu Nahrawan. Sasa maafikiano baina ya masahaba ikawa ni kwamba patolewe hukumu, wachaguliwa watu wakaafikiana, wakakubaliana namna ya kulisuluhisha jambo hili. Likatokea kundi likajitenga, kundi likisema kwamba hatutaki watu wakahukumiana kwenye dini, sisi tunataka Qur'ani ndio iseme. Wale mabwana wakatoka wakaenda kujikusanya mahala panaitwa Harura, wakajikusanya pale, wanasema hakuna, sisi tunataka Qur'ani ndio iseme. Walipojitenga pale, masahaba wakajaribu sasa kupambana nao na kuwafahamisha. Miongoni mwa hao Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, walielewa baadhi, wengine hawakuelewa, wakaitwa hao ni Haruria kwa jina hilo. Hao ndio wa kwanza waliotoka kujigawa kutoka kwenye njia sahihi, ambao walikuwa ni makhawarij, walikuwa dhidi ya masahaba, hasa hasa Ali bin Abi Talib na Uthman. Wakamkufurisha Ali, wakasema damu yake ni halali. Wakawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akiwemo Uthman, Muawiya na Zubair na Amr na wengine, Abu Musa Sema hawa wote ni makafiri hao. Na ambaye ataridhia kwenda kuhukumiana hawa watu wawili wakizungumza jambo la Uthmani au jambo la Ali na mfano wake na Muawiya, hawa pia ni makafiri. Hawa ndio makhawariji. Makhawariji ni watu ambao wako dhidi ya mtawala wa Kiislamu na wanamkufurisha kiongozi wa Kiislamu. Kwa mujibu wa hawa, kila ambaye atamkufurisha kiongozi wa Kiislamu ataitwa ni khariji katika makhawariji, kwa sababu si katika njia ya sawa kumkufurisha kiongozi wa Kiislamu, hata kama atakuwa anafanya baadhi ya maasi, mpaka afanye kufuru. Kwa hiyo wao walimkufurisha Ali na wakawa dhidi yake na masahaba wengine.